Wengi wameongea, ni kweli ama si kweli? Wale wote ni viongozi tabaka mbalimbali, tumeweza kuwapa nafasi, ni kweli ama si kweli? Hapa tunafanya hivyo katika mbari hii, lakini mbari zingine ukienda wanawabania watu, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi tuwape watu jukwaa waweze kuongea, kwa sababu huwa wanatusaidia kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo bila kupoteza muda ama wakati, hivi sasa tunataka kujua historia ya marehemu iko namna gani, alizaliwa wapi, alioa nani, watoto wake ni kina nani. Hayo yote bila shaka tuweze kupata yule ambaye ataweza kutusomea eulogy. Tafadhali. Saa ya mkono, saa ya ukutani kuweza kuihala ukaivala mkononi, ni jeri ama si jeri? Kwa hivyo ikiwa hutengenezi 2027 unaenda nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Hayo tuyajue bana. Na ni hayo lazima tuyaweke sambamba. Tusiseme ya kwamba eti wewe kwa sababu ulinipa ujumbe wa kunitusi kwa njia moja ama nyingine, kwa hivyo sitakupa basari. Basari ni haki ya mtu. Ni kweli ama si kweli? Ni kwamba kuna mgonjwa eti kwa sababu alikutukana kwa njia moja ama nyingine, humbebe na gari yako. Hata sisi ukiwa na wagonjwa tupigieni, Mungu alitujalia pia tuna magari pia sisi. Kwa hayo mengi ama machache, tafadhali tuweze tupata eulogy ama historia fupi ya marehemu. Karibu sana.
Habari yenu. Habari yenu tena. Mungu asifiwe. Kwa hivyo mbele yenu ni kijana kwa jina la Mwamti Paul Kazungu, nami nashukuru kupewa fursa hii kuwaletea wasifu wa babu yangu aliyelala mbele yenu, Mzee Derick Juma Chigango. Nitaanza na kuzaliwa kwake. Mzee Derick Juma Chigango alizaliwa tarehe 1 Januari mwaka wa 1954 katika kijiji cha Maireni, Kambe. Alikuwa mtoto wa Juma Chigango na mama Kadide Pembe. Ni nduguye Salome Mwaka Ngala, Penina Zamekenga, Fatuma Abdi, marehemu Donald Zuya Juma na marehemu Moses Masud Kombo. Masomo yake. Marehemu alijiunga na elimu yake katika marehemu alijiunga na elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Pangani kutoka mwaka wa 1970. Hatimaye marehemu alijiunga na elimu yake ya upili katika shule ya upili ya Shimo la Tewa mwaka 1971 hadi 1974. Kazi yake. Alijiunga na idara ya elimu kutoka mwaka wa 1975 hadi mwaka wa 1978 na kufundisha shule ya Vuga Jibana, na baadaye akahamishwa hadi Isaac Nyondo Rabai mwaka wa 1979. Akawacha idara ya elimu na akajiunga na kikosi cha polisi mwaka wa 1992 na alijaliwa kwenda Cambodia kulinda usalama, peacekeeping that is. Alirudi mwaka wa 1993 na kuendeleza kazi yake hadi mwaka wa 1996. Alijiuzulu na kurudi nyumbani kwake kufanya biashara zake. Ndoa yake. Mwaka wa 1979 Derick Juma alimuoa Bi Joyce Mulongo Mramba na wakajaliwa na watoto 6 wakiwemo Stella Juma Kadide, Levi Juma Chigango, Teddy Menza Juma, Mzee Kevin Mramba Chigango, Purity Juma Kalinda na Fred Shehe Chigango. Mzee Juma alijaliwa na wajukuu 14. Ugonjwa. Mwaka wa 2019 mzee alibainika kuwa na ugonjwa wa saratani, that is prostate cancer, katika hospitali ya Mombasa Hospital. Aliendelea na matibabu yake huko Mombasa Hospital hadi mwaka huu wa 2025 mwezi wa 4 alipozidiwa. Marehemu alipelekwa katika hospitali ya Mewa huko Mombasa. Marehemu aliuguzwa kwa muda wa wiki 2 na akahamishwa hadi hospitali ya Kilifi General Hospital Na aliuguzwa kwa muda wa mwezi mmoja na akaruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 mzee alizidiwa na kupelekwa katika hospitali ya Said Falima, na mwendo wa saa 5 usiku mzee Derick Juma Chigango alienda kuwa na baba. Najua jambo hili lilituuma wengi kama wajukuu zake na hata watoto zake, lakini nashukuru kwa wale ambao wametushika mkono katika safari hii yote. Naomba kuwa Mungu atulinde sote na ahupe hosi pore. Asanteni.
Yes, praise God. Praise God again. Yes, kwa majina naitwa Moses Mwatera. Mimi ni mmoja wa mjukuu. Na hapa kuna hizi tributes from sons and daughters. Kwa naonelea kama mtoto mmoja angezisoma.
Haya, tumpige makofi, tumpigie makofi huyu bingwa. Amesoma kwa utaratibu mzuri. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumuongeze makofi huyu kijana. Amesoma vizuri kwa mtiririko vizuri zaidi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fred Sheikh Chigango. Mimi ndo mtoto wa mwisho wa mzee Derick. Tributes from sons and daughters. Dear Dad, we hope this message finds you in peace and surrounded by love in heaven. We want you to know that even though you have left us, you have left this world, you will always hold a special place in our hearts. We think of you often and cherish the memories we shared together. We are grateful for the time we had and for the love and wisdom you imparted on us. We wish you were here with us on this journey, but we know you are watching over us from above. Your spirit continues to guide us and inspire us to be the best version of ourselves. We promise to honor your legacy by living the life that will make you proud. We miss you so much, but we will find comfort in knowing that you are at peace and free from pain. Rest in peace, Dad. We love you.
Yes, amen. Naomba mpige makofi kiasi. Asanteni, asanteni. Yes, sasa nilivyosema mimi ni mjukuu wa mzee Derick Juma. Na niko hapa kusoma hizi tributes za grandchildren. And it goes, as the heading goes, you are not truly gone, Grandpa. Grandpa slipped away quietly one day. He slipped, went to sleep. He simply went to sleep. No more wake or weep. Now we gather here and quietly shed a tear. As we lay him in the ground, no soul is to be found. But Grandpa's not truly gone, because his memory lives on in all of us who loved him. Yes, hizo ndo tributes. Hizo ndo tributes tulikuwa nazo. Yes, from the son to the grandchild. Thank you.
Najua ni majanzia watulii mahali pamoja hawa. Tumpigie makofi tafadhali. Manake ameshika kipopolipo, naona anaenda huku na huku. Inaitwa stage management hiyo sasa. Naenda huku na huku. Haya, asante sana. Bila shaka tumeweza kuwasikiza, tumesikiza hizo tributes pamoja na historia ya mwenda zake. Nimearifiwa kwamba muda ndio huo unazidi kuyoyoma, tafadhali. Nimearifiwa kuna presentation hapa. Iko hiyo presentation. Muda ndio huo unazidi kuyoyoma, tafadhali. Haya, nimeambiwa kwamba kuna presentation. Haya, wengine mmeambiwa mseme bahaju mwana, kuna wengine mseme bahamtana, sawa sawa. Uchenda mazini dukani gomba bahamtana. Uchenda hiko gomba bahamtana. Lakini usikale murere kuko saa 6 usiku vumbuluke usiku ambe bahamtana uchirichwa shorio. Uchirichwa shorio zikukanya kamaria. Haya.
Asante sana mfawidhi wetu wa leo. Once a teacher ever teacher, na tunasema MC CMC Lugha inazidi kukua. Bwana Mwaringa huyu mdogo wangu hapa kwa leo, yeye ni mfawidhi wetu wa leo, ama tuseme MC wetu wa leo. Mimi niko na presentation ya shairi kuhusu mzee wetu Derick. Lakini kabla sijafika pale kwa hilo shairi, jamani, kuna mengi tumeyaruka. Na mimi nikiwa mzee, manake mzee wangu huyu babangu Derick hapa amenizidi kidogo, lakini si mbali sana. Ilitokea mwaka wa 1982 mimi nikiwa kidato cha sita. Samahani mfawidhi, usinipeleke mbio tafadhali. Ashika microphone yako. No, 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 you should not trust me. Mimi ni MC hata zaidi, mimi ni mtoto mdogo sana. Ashika basi, shika uendelee. Kama nakupeleka pole pole. No, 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 please. Take your mic. Sawa. Kuna kitu ambacho tuko hapa sio kwa uzuri. Tuko hapa kwa sababu ya kumsindikiza mwenzetu. Na katika kumsindikiza mwenzetu mengi yatapita. Mimi nilikuwa kuna kitu ambacho tuko hapa to remember the memories. Kwani tutakumbuka nini jamani kama hatutakumbuka yale ambayo tunamkumbuka nayo? Wewe wamkumbuka na nini? Mimi namkumbuka na nini? Wanawe wanamkumbuka na nini? Sisi sote tunamkumbuka na nini? Ndio kitu ambacho kimetuleta hapa kumkumbuka nacho kabla tujamsindikiza. Na msinielewe vibaya jamani. Nakumbuka ilikuwa mwaka 82 mimi nikisoma pale Mombasa Baptist High School kidato cha sita. Tulitoka na mzee Derick, basi ilikuwa inaitwa Maliwazo sijui hapa, tukapanda hapa kwa Jona. Tulipofika pale kwa Kalatu, kondakta akaja akamwambia mzee Derick, toa Derick, toa tikiti. Mzee Derick alimwambia tulia nitakupa. Hakuridhika. Tukaenda, tulipofika tumepiga kona tunateremka makini, akaja tena toa. Mzee Derick hakutoa. Akamwambia nitakupa, si nimekwambia nitakupa. Tulipofika Mkapuni akampiga kofi. Akampiga kofi nao ambia kitu true story, Mungu kama anasema urongo anisamee. Akampiga kofi. Lakini mzee Derick was very patient. Akamwambia unanipiga kofi na nimekuambia pesa nitakupa yangu na ya huyu kijana. Haya twende. Tukaenda, tulipofika Bonja na akamrudia tena, walikuwa wametoka choni, wamekunywa minazi yao ya kutosha, inachemka kichwani. Wakamwambia toa pesa tena, akamwambia mimi nilikwambia pesa nitakupa, mbona una... Wakampiga tena. Nilishangaa mimi nikiwa mtoto mdogo, sikuwa mdogo kwa umri, lakini mdogo kwa size. Bei unapigwa milioni Nigeria ndaviweza mimi. Tulienda, tulipofika Changamwe, wakasema sasa we mzee tunakupeleka polisi. Akasema sawa, twendeni polisi. Maana siku sitawapa pesa, mmekataa pesa zangu na hamkuwa wavumilivu. Wapendwa, tulienda Makupa police station. Na si story natunga, ni true story. Ndani ya Makupa police station walijua wale hawajui bwana. Wakifika pale wanamshukisha mfungwa wao, watu amekataa kulipa, anapigiwa saluti mazee. We, sijaona moto kama huo. Walikatwa mambao, wakakatwa makofi, mwisho wa kuishia wakaambiwa sasa hii gari kila mtu ashuke ende kwao, gari itabaki hapa. Alikuwa ni mzee mwenye upendo na mwenye kuvumilia. Kama ingekuwa ni Derick mtoto wake asingekubali, kinge mwanaume humo ndani ya gari. Levi, kama ingekuwa ni wewe usingekubali. Haya basi, mimi nimetumwa niimbe shairi. Shairi hili sikuwa na muda mzuri wa kulitunga, lakini nikiwa mfawidhi wa miaka mingi ama MC aliyekomaa kwa miaka mingi. Sitangazi redioni mimi wala sitangazi matangani, lakini kama ni kipawa ninacho. Sasa nataka nikupe shairi langu ambalo sikupata hata muda mzuri wa kulitunga kwa sababu mchana kutwa jana muziki wangu ule mdogo mnaona pale nyuma unaitwa Taproot Sounds ndio ulikuwa unawakilisha hapa, lakini nina shairi nataka nimwimbie rafiki yangu wa karibu sana, mbali na mpirani, mbali na huko garini. Derick, listen to this my friend. Wanasema mwili ndio uliolala, lakini roho yako inasikia na unanisikia, na kama utanisikia chukua. Mahereni ni simanzi twamlilia mzee Derick, kutolia hatuwezi japo dunia si kwetu, yametujaa machozi kumpa bai mwenzetu. Nenda salama mzee Derick, pumzika kwa amani. Levi, sikia. Wanao watakumbuka ulivyolea kwa upendo, nyumbani utakoseka, umekwisha wako mwendo. Inabidi kuridhika na kukuaga kwa upendo.
Nenda salama afande, pumzika kwa amani. Kazi yake ya polisi aliitenda kwa moyo, sio hapa peke yake pande, samahani, sio hapa peke yake, hadi pande za Kambodia. Madaraka walimpa akawa askari mtajika. Nenda salama bamkwe, mbele yako nyuma yetu. Mwendo umeumaliza, tuloda deni ni sisi. Mola imempendeza kututenganisha nasi. Kigogoni wamepoteza ndugu rafiki mpuasi. Nenda salama Deriki, pumzika kwa amani. Ya mwisho, kazi yake Maulana wala haina dosari. Apangalo ni la sawa, japo kwetu ni uchungu. Mola alitupatia na sasa amechukua. Nenda salama Deriki, pumzika kwa amani. Asanteni.
Mashairi sisi ni maadjudicator. But what I've seen here, tonal variation nje, stage management nje, eye contact nje, use of gesture nje. We are adjudicators. Asante sana. Haya, tunaendelea. Hivi sasa nitamuita ama nitapitisha kipopolipo hichi upande ule wa pili, lakini kwa hivi sasa wacha tupate bande tafadhali iweze kutuongoza. Unajua, haya, naarifiwa kwamba pia Mario Mwaringa wako na kitu kidogo tu, kwa sababu ni siku yao, watakuja tu kidogo kwa muda mchache, halafu tuweze kumaliza. Unajua, ukiran maswala kama haya huwa ni kitu ngumu zaidi, lakini huwezi kuja basi ukaleta sijui nini na nini. Hapana, we won't buy that my friend. Tutakuheshimu kwa njia moja ama nyingine, lakini pia we won't buy that. Haya, wale Mario Mwaringa tafadhali tuharakishe kidogo, ukiongoziwa na Gabriel, karibu sana.
Asante ndugu yangu mdogo Mtana wa Mwaringa ambaye kwa kweli huyo ndiye msemaji wa Mbari ya Mwaringa huku Kambe chapter. Niliyeko hapa mbele yenu najulikana kama Gabriel Menza. Kwa sasa nitavaa kofia mbili, ambayo ya kwanza ni kama mwenyekiti wa Mbari ya Mwaringa huku Kambe. Kwa sababu hiyo mzee Derrick ambaye ni babangu alikuwa mwanachama wangu katika ile umoja wa Mbari ya Mwaringa, na hata ukiona katika jeneza lake pale kuna ishara kwamba amevaa t-shirt kama yangu. Tumeweka pale ishara ya kumheshimu, maana katika ile komiti yangu yeye alikuwa chairman wa oversight committee ambaye aliongoza kwa muda mchache sana, na tamani mahali aliyolala sahihi alikuwa anatamani sana avae t-shirt kama vile nimevaa, maana alikuwa mstari wa mbele katika kusukuma hili gurudumu la Umoja wa Mbari ya Mwaringa. Kwa sababu hiyo basi ningeita, kama unajua we ni mwanachama wa Umoja wa Mwaringa, kwa dakika kidogo sana, najua your members you are very swift, nataka utoke hapa mbele kwa jeneza. Kama wewe ni mwanachama, tuwekee nyimbo kama mbili hivi ili tuweze kufanya hili zoezi letu la kumpa mzee wetu heshima ya mwisho, maana hatutamwona tena. Mbari ya Mwaringa nafikiri mmeweza kuendelea tukiongozwa na chairman mwenzangu wa kule Galana, ndugu yangu Flavor Katama, nafikiri unaweza kuendesha hilo zoezi ili tuweze kukomboa wakati.
Asante sana mwanachama mwenzangu, tuendelee sasa. Nafikiri tunaendelea katika hali ya kumpa heshima ya mwisho mwanachama mwenzetu. Pale mbele kuna t-shirt ambayo tumeweka, ambapo sasa inaashiria kwamba tuko pamoja na yeye katika ile hali ilivyokuwa sahi. Kwa hivyo kwa sasa nafikiri tunaendelea katika hali ya kukaa Kumwomboleza katika nyimbo zikipigwa, tunazunguka kidogo jeneza kidogo kwa muda mchache ili kwamba tuweze kwa wakati. Kwa hivyo ningeomba tu bendi endelee na nyimbo zile ambazo za kuomboleza, tumpatie heshima ya mwisho baba yetu, mwana zake, mwanachama mwenzetu katika umoja wa Mwaringa. Asanteni. Bandi endelee tafadhali.
Baba, naomba nitembee nawe milele. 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 Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Ukiniacha nitashindwa, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Umoja huu naomba utembee nasi milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Wapi mikono juu, mikono juu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Mwambie Bwana tembee nawe milele. Hata katika wakati huu mgumu, Mwenyezi Mungu asikuache. Hey Baba, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Maisha ni magumu, siwezi mimi bila wewe Bwana Yesu. Naomba nitembee nawe milele. Ukiniacha nitashindwa, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Katika shida zizi, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Cheza. Hey Baba, naomba nitembee nawe milele.
Naomba Clevan Katana mbele kucheza tuwekee t-shirt hapo ndani kumpa heshima mzee wetu.
Naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Alafu Stephen Katana,
Naomba nitembee nawe milele.
Stephen Kanita. Baba Derick, kwa heri, tulikupenda sana lakini Mungu alikupenda zaidi. Baba lete role baba.
Tuonane mbinguni, tuonane paradiso. Tuonane paradiso, tuonane paradiso. Tuonane paradiso, paradiso. Tuonane paradiso, paradiso. Tuonane paradiso, paradiso.
Haya baba, umevalia Clevan kwa ishara mkono.
Tuonane baba yetu paradiso. Tuonane paradiso, paradiso.
Shukrani sana umoja wa Mwaringa. Ni ishara kwamba tuko pamoja. Naomba hisia ziweze kushuka.
Chini tuweze kurudi katika sehemu zetu ambazo tumekaa. Hiyo nafikiri imetosha. Naomba hisia ziweze kurudi chini na muweze kurudi sehemu zenu ambazo mlikuwa mmekaa. Asanteni sana Levi, pole sana.
Paradiso.
Haya, asanteni sana. Hiyo ni ishara kwamba tulikuwa na mzee pamoja. Mzee alikuwa ni mshauri mkubwa sana katika umoja huu wa Mbari ya Mwaringa. Tumepoteza, tuko na pengo kubwa sana na sijui labda tutaliziba namna gani, lakini tunayo imani kwamba Mungu atatupatia kiongozi mwingine katika umoja wa Mbari ya Mwaringa ambaye atakuwa anafanana na mzee Derick. Mzee Derick ndapewa ni baba, tunakushukuru kwa garau rogo hendera. Basi kufika hapo tumefika mwisho wa presentation ya umoja wa Mwaringa. Ningeomba tu umoja huu uweze kuendelea, na wale ambao labda uko hapa hujajiunga na umoja wa Mbari ya Mwaringa, na treasurer wangu hapa upande wa Galana na Kambe, mama mchapakazi sana Stella, kwa heshima tu, najua huzuni imetanda, na kuomba tu chukua hatua dakika moja tu nisonge hapa mahali nipo kwa dakika moja. Ni uchungu, inauma, hata ile huzuni ambayo unasikia, mimi pia na huzuni, maana nimepoteza baba. Mimi naitwa Gabriel Menza Vue na huyu ni Derick Vue, na huzuni kama vile ambavyo una huzuni. Katika taratibu zetu za Mbari ya Mwaringa, huwa tukipata janga kama hili, basi huwa tunalia pamoja, na endapo kuna shida huwa tunajaribu kusaidiana. Nafikiri toka tulipata msiba huu, siku ya pili tulikuwa hapa na yale yote tuliyofanya katika boma hili, familia inajua. Kwa hivyo kila ambacho huwa tunafanya hatusemi hadharani, ni siri yetu, lakini Stella na Levi, Teddy wanajua nini ambacho tunafanya. Kwa hivyo Stella, nakuomba kwa heshima, kwa niaba ya Mbari ya Mwaringa, Galana chapter na Kambe chapter, pokea bahasha hii, alafu utaambia wenzako. Cameraman akichukua bahasha. Yes. Yes, ningeomba tu okay, kwa wale officials ambao mko hapa in maroon muweze kusonga hapa kwa dakika moja tu tuchukue picha halafu tuweze kusonga. Mzee Mwaria, nakuomba usonge hapa mbele. Mwanyale, nakuomba usonge hapa mbele. Haya, hao ni officials wa umoja wa Mbari ya Mwaringa, mimi nikiwa chairman wao. Naomba wachukue hiyo photo, halafu niweze kurudisha paza sauti kwa mwendeshaji ratiba. Ndugu zangu wa umoja wa Mwaringa, na ningeomba umoja huu udumu milele. Tufate nyayo za mzee wetu Derick Juma ili tuweze kufaulu katika jambo letu. Asante sana Fawidhi. Labda nitarudi tena baadaye kwa mambo mengine. Mungu akubariki.
Asante sana Bwana Gabriel. Tumpigie makofi Bwana Gabriel tafadhali kwa yale yote ambayo bila shaka ameweza kunena. Hivyo basi tutaenda huu upande wa pili wa klaji kwa hivi sasa, lakini ningewaomba zaidi tuwe watulivu kwa sababu tunapata neno la faraja na ni neno ambalo litaweza kutujenga kwa njia moja ama nyingine. Kwa hayo mengi ama machache, langu jina nafahamika kama Mtana wa Mwaringa na nasema ya kwamba haha ni hehu. Kwa hivyo tuko pamoja na tunazidi kusonga mbele. Asante sana. Tupigie makofi wachungaji, tuwapigie makofi tafadhali wachungaji. Karibuni sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vyote vile vimepita, hata tumefika pale tumefika. Ni wakati wa kufanya ibada. Nataka tu kwa heshima tusimame tunapoenda kuianza ibada yetu. Kila mmoja tusimama tu mbele za Bwana tukiwa tunaenda kumwabudu Mungu, alafu tuweze kuendelea. Naomba tusimame tu kwa kumheshimu Mungu. Nataka turuhusu uwepo wa Mungu mahali hapa ili kwamba Mungu aweze kutusaidia. Asante Bwana. Bwana.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana, twalibariki jina lako Mfalme. Bwana kwa wema wako umetusaidia Bwana, asante kwa wema wako Bwana, asante Bwana kwa wema wako umekuwa mwema Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Bwana kwa ulinzi wako, kama si wewe tungekuwa wapi? Neema yako Bwana umetujalia Mfalme. Teule wako tumekusanyika, tuangalie Baba. Bwana Yesu tunakutazama, angalia Baba. Kanisa lako tunakutegemea, tuangalie Baba. Baba yangu tunakutafuta, tuangalie Baba. Wewe ndiwe utusaidiaye, tuangalie Baba. Miji yote tunakutazama, tuangalie Baba. Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Yesu, angalia. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe tunakutazama, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe twakutarajia, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, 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 ni wewe, oh Baba wa yatima, ni wewe Baba. Unaweza tu ukamshukuru Bwana, mwambie Mungu tu tunakuhitaji hapa tulipo, ni mkono wako unaweza ukatusaidia. Neema yako imetufikisha pale tumefika, hatujasimama kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu. Umetenda, umetenda, tunakushukuru. Asante Bwana kwa sababu ya kuwa Mungu umetupatia mzee wetu Derick. Tumekaa naye, tumekula naye, tumefanya mengi pamoja naye, lakini sasa ni wakati Bwana umemchukua. Tuna sababu ya kukushukuru. Neno lako linasema tushukuru kwa kila jambo. Baba, tunakushukuru, ni asante. Uinuliwe Jehova, maana hakuna kama wewe. Tuliobaki Bwana, tunaomba faraja yako, faraja kwa familia, faraja Bwana kwa jamii yote, faraja Bwana kwa mbari, faraja Jehova kwa marafiki na majirani. Zaidi ya yote Bwana, uwepo wako ninaomba uende pamoja nasi. Tuko hapa Bwana kuanza ibada hii. Baba, tunakabidhi mikononi mwako Mfalme hafla hii, nawe Bwana Yesu, tunapoendelea mkono wako Mungu kapate Bwana kuwa pamoja nasi mahali hapa. Funika uwanja.
Umbali huu tumefika ni mkono wako.
Ndio Baba.
Asante Bwana kwa sababu ya mwanzo ambao tumekuwa nao.
Yes.
Tukianza Bwana programu hizi zote umesimama pamoja nasi.
Yes. Yes.
Asante Jehova kwa ajili ya mwendeshaji ratiba na wote ambao Bwana wamesimama ili mfalme kuongea mahali hapa.
Asante.
Tunakushukuru. Na sasa imefika ni kipindi Bwana cha kusimama kwa ajili ya ibada.
Yes.
Baba, tungali tunakualika, tungali tunakuhitaji.
Yes.
Baba Mtakatifu, katende mema mahali hapa.
Tenda Baba.
Wingu hili lote Bwana tunalifunika kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu utawale, utamalaki, uwepo wako Bwana ushuke. Hatuwezi Bwana bila wewe. Baba, tunaomba mfalme, uwepo wako uenende pamoja nasi tunapoanza ibada na tunapofika mwisho. Baba, kajidhihirishe Baba, ukajitukuze, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana, asante Jehova kwa sababu utatenda. Tumeomba kwa jina la Yesu na sote tuseme amen.
Amen.
Tumpigie Mungu makofi.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Oh, ainuliwe Bwana, ainuliwe Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, hata leo watushangaza, mambo yako Baba si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Kweli mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Kweli mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Bwana mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Amen. Ya masomo yetu ya siku ya leo, nataka nimpishe mwenye kutusomea
Pole Sela, pole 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 Sela, pole pole Sela baba, pole pole.
Mama Rufens, karibu.
Mtakatifu mlango ule wa 7 mstari wa 21 na 22. Marko Mtakatifu mlango wa 7 mstari ule wa 21 na 22 unasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Somo letu limeishia hapo, na Bwana Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la tatu linatoka kutoka Luka Mtakatifu mlango wa 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka 31. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamrambaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye nchi ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiwezi, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikize hao. Akasema, La, Ibrahimu akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Neno la Mungu kwa watu wake.
Haleluya Baba. Hey, nitakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Nitakushukuru kwa maana umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Bwana nitakushukuru,
Nitakushukuru kwa kuwa
Bwana,
maana fadhili zako za milele.
Yawe nitakushukuru Bwana,
Nitakushukuru kwa kuwa
asante na Mwaringa nakushukuru
fadhili zako za milele.
Vigelegele kwa shangwe
Haya, utatoa direction.
Umetembea nasi ukanena na kila mmoja wetu kupitia vipindi vyote ambavyo vimepita, maana vimetendeka ni kwa ajili ya kuwa jina lako. Tazama Baba, ni wakati mwingine wa kipindi hiki cha sadaka, matoleo ni kwa ajili ya faraja. Na inua mikononi mwako Baba wa mbinguni na kuomba ukapate kufungua mbingu zako, ukubali sadaka hii, na kwa damu ya mwanao Yesu Kristo kaweze kutakasa, ili uwepo wake na matumizi yake Baba ikapate kuleta utukufu wa jina lako. Wote waliotoa Baba, najua wamepungukiwa, ende ukawajaze zaidi, uwahifadhi, uwabariki na uwalinde na uwatendee mema. Ninakushukuru Mungu, maana kupitia sadaka hii watu wako, familia hii wataweza kufarijika. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunataka kumleta mtumishi wa Mungu aweze kutupatia neno la faraja. Nataka nimwinue Mama Elina, atatuletea mtumishi wa Mungu aweze kunena nasi. Tupige makofi anaposimama huyu mama. Karibu mami. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo ainuliwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa, ni wakati mwingine mzuri wa kusikiliza yale Mungu ambayo anataka tuyasikie katika hali ya faraja hizi. Tunawakaribisha, tunamleta mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta ambaye ni mtumishi, atajitambulisha ye mwenyewe na neno la Mungu litaendelea, na wacha watu wa Mungu muyasikie. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe tena. Napenda nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa nafasi ambaye amenipatia kwamba leo ni mzima na ni hai. Haleluya.